Uhali gani mtazamaji wa Dibash TV, tunakutana tena ndani ya Dibash Infotainment ikiwa ni kukufikishia habari zote ambazo zinaendelea kutrendi maeneo tofauti tofauti. Ni another day tena tunakutana. La leo nimekuletea kuhusiana na habari ambayo ina trend sasa hivi mitandaoni na ni kuhusiana na mwanadada au mwanamama. Kwangu mimi ni mwanamama ambaye ana trend mitandaoni na kibenteni chake. Namzungumzia Sister Fey ambaye ni mwigizaji lakini pia na ni msanii wa Bongo Flava. Ambaye hasa muda mrefu sana bila kuweza kupata nafasi za kuweza kukiki katika mitandao lakini pia alikuwa anaposti picha tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinamuonyesha mara nusu uchi na nini, kama unavyoweza kuzicheki hapo, zilikuwa zinamuonyesha kama vile anatengeneza kiki fulani hivi, lakini ikawa bado hazijahit sana kuweza kumfikisha level aliyokuwa inahitaji. Na mpaka hivi sasa ni kwamba taarifa tulizozipata ni kwamba Sister Fey ametimuliwa katika nyumba aliyokuwa anaishi kulingana na zile skendo ambazo zilikuwa zinaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii akiwa na kibenteni chake. Na taarifa kutoka kwenye kituo kimoja hapa nchini, yani Global Publishers, wanaripoti kuwa mwanzoni Fey hakuwa na kibenteni wake huyo, lakini baada ya muda ndo ikapelekea wakawa wanaishi wote, ila mama mwenye nyumba alikuwa akikereka sana na maisha wanayoishi, kwa kuwa kuna wakati wanabebana na kupelekana bafuni, jambo ambalo aliona sio zuri kwa watoto wanaoishi nao kwenye nyumba hiyo. Na baada ya tetesi hizo ni kwamba gazeti hili hapo lilimsaka Fey ili kutaka kujua ukweli wa jambo hilo, ambapo alifunguka na kusema kwamba unajua, mimi ni mkweli sana, kweli hilo siwezi kukataa, ni kweli nimepewa barua, lakini nimepokea kwa mikono miwili, maana huyu Eliasi ndiye nimempenda mimi mwenyewe. Mambo aliyoandika mama mwenye nyumba kwenye barua hii ni ya kawaida kwa wapenzi. Hayo ndio maneno ya Sister Fey aliyoweza kuyasema, lakini pia Fey amesisitiza kuwa wana mpango wa kufunga ndoa na kibenteni chake hichi hapo, sio kwamba wanachezeana hiyo, kwamba wako serious na mwisho wa siku watafunga ndoa kama ilivyokuwa kwa Uchebe pamoja na simtaji jina, nahisi mnamfahamu. Baada ya kuzungumza na Sister Fey Ijumaa iliyopita, kituo hichi hapo kilimgeukia jamaa huyo ili naye aweze kufunguka madai ya kusababishia Fey kupewa barua ya kuhamishwa kwenye nyumba hii hapo, ambapo yeye alisema kwamba haoni kama kuna tatizo kwenye hilo, ila inawezekana hapo hawakupenda tu maisha yao wanavyoweza kuishi, au pengine ni wivu. Na ndio maneno aliweza kuyatoa jamaa huyu, yaani namzungumzia kibenteni kile cha Sister Fey, ndio kiweza kusema maneno haya hapo. Kwa hiyo ni kwamba hiyo ni habari ambayo imeweza kufika na ina trend sasa hivi mitandaoni kuhusiana na Sister Fey kufukuzwa katika nyumba aliyokuwa anaishi kutokana na tabia walizokuwa wanaendeshana, kwa sababu masuala ya kubebana, mara wafue nguo pamoja, mara sijui wako kitandani, kama unavyoweza kucheki. Yaani ni kwamba ni drama fulani hivi ambayo kama vile inatengenezwa. Wewe mwenyewe unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na hili ambalo limeweza kuwatokea Sister Fey pamoja na kibenteni chake. Hivi kwa mfano wewe ungekuwa unaishi na Sister Fey, kama umeshaweza kumfuatilia, ungekuwa unaishi naye nyumba moja, hivi ungekuwa una hali gani sasa hivi? Ungekuwa bado unaishi hapo au pengine ungekuwa umeshaenda hata kwa mwenyekiti kuwashtaki? Vitu kama hivyo hapo. Si unajua watu wengine huwa hatuvumilie, yanakufika hapa. Mwisho siku unaenda kuwashtaki wadau na kuwaambia kwamba bwana, watu waondoke na wasepe bwana, watupishe kwa sababu wanatunyima nafasi, yani wanatukera, yani na wametufika kooni. Kwa hiyo na mwenye nyumba naye amefika hapa, akaamua bora wape notes watembee zao kwa sababu wanakera nini, vitu kama hizo hapo. Je, kwako mwenyewe unaionaje hii hapa? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kubofya alama kengele ili unapata taarifa kila inapoingia video mpya, kwa sababu Dibash TV tuko very close na wewe, na Dibash TV together we make it. Just keep up.
Wewe mke wa mtu kuongea na simu saizi usiku za nini?
Ah,
Halo.
mume wangu, watu wengine ni marafiki.
Ndugu yangu, kuwa na heshima basi, mke wa mtu, masuala kumpigia pigia simu usiku sipendi. Okay, sawa. Ongea na mke wako. Afu wewe. Hivi unanichukuliaje mimi?